Hello. Mbona leo umewahi kurudi mapema jamani? Okay, nakuja sasa hivi. Hi.
Eti sambona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumali, hali yangu mbaya, ulimaliza Taurati Bibilia, kwamba penzi utantunzia. Yangu maumivu, maumivu sikia, derevu kanifanya abiria, siti yangu washakalia. Yani maumivu, maumivu sikia, nalifuta chozi kushoto, kulia lanidondoka. Hivi wewe ndo yule umesahau tulipotoka?
Ah, Matutu boy. Ah. So welcome my G. This is my empire.
Yaani bonge la nyumba hilo.
Ha. Karibu sana, feel at home. Hapa ndipo ninapoishi ndugu yako.
Yaani sela wangu kibo. Ungepata wapi hela wewe hizo zote hizi?
Ah, wajua wanakwambia when you wish good for others, good things come back to you. Na wanasema this is the law of nature, not according to me. So, jisikie uko nyumbani, feel at home, relax. Kila kitu kitakaa sawa na utajua kila kitu. Ah, babe.
Naomba tuzungumze kidogo tafadhali.
Ah, okay.
Nakuomba.
Sawa. Nakuja.
Okay.
Matutu. Karibu sana. Hapa ndipo ninapoishi ndugu yako.
Ah, mimi nishafika hapa.
Yeah, hapa ndo nimejihifadhi. Feel at home, relax. I miss you so much, bro. Dakika moja nakuja, okay?
Yaani ya kisoni wewe. Ah. Yaani na midevu ndio umefanya kuiachia hivyo.
Haya.
Yaani kweli hela.
Hivi mwanaume anachukuliaje? Yaani anaingiza ingiza tu muda, yaani sielewi kwanza yani. He Mungu wangu.
Babe, vipi?
Hivi mume wangu, mbona siku hizi tuheshimiani jamani? Yaani unatoka huko ulikotoka hujaniambia kama si tulikuwa usiku wote tulikuwa hapa ndani. Umenipigia simu umeshindwa kuniambia unakuja, yaani umemleta kwanza umemtoa wapi yule mkaka?
Basi ulivyoniita ujue nikashangaa mbele ya mgeni umeniita kama vile nikajua siku na jambo gani labda kubwa sio nini. Come on.
Kwa hiyo mume wangu hilo sio jambo la maana, yaani sio kubwa.
Ah, no. Wait, ni jambo la maana by the way. Najua umepata shock, najua umekuwa surprised because sikukwambia before, lakini nilipanga nikifika tutakaa tutaongea kila kitu kitakaa sawa. Sasa why unakuwa una shock namna hiyo?
Ah bwana, mimi kwanza anaondoka lini huyo mgeni?
Relax.
Anaondoka lini nahitaji kujua.
Anyway, kwanza unatakiwa kufahamu kwamba yule ni nani yangu. Alafu after hapo utafahamu pia anaondoka lini. Ni simple tu. Mbona ni issue simple? Why una panic jasho tazama? Come on baby. Huh? You don't trust me?
Sawa nakuamini lakini wewe yaani unipi ile heshima yangu kama mke. Mbona vitu yaani kwa hiyo mimi nitoke huko nilikotoka nimuokote rafiki yangu nilikotokea, nisikupe taarifa nimlete tu hapa yaani utanichukuliaje mimi?
Ah, no. Okay, sawa.
Au utajihisi vipi?
I know sijafanya jambo la busara, lakini mimi nilitegemea tutakuja, tutakaa, nitakuelewesha kila kitu. Ndio maana hata time ile umeona simu nimepokea, nikatoka tu sijamwambia chochote, lakini ndio nilikuwa nimeenda kumpokea yeye. By the way, huyu ni rafiki yangu na ni rafiki yangu a long time ago. Yaani imefika time sasa tumekuwa ni kama ndugu. Tuna share ideas, tunapiga story na sasa hivi alinicheki akawa na shida kidogo, akaniambia anaomba aje hapa tunamstiri tu siku kadhaa na ataondoka.
Na ataondoka lini? Hizo siku kadhaa ni ngapi?
Yaani huyu amekuja tu ni kwa sababu ya mapambano ya kimaisha na nini. Kwa hiyo yuko hapa, kuna namna anafanya, akifanikiwa mambo yake ataondoka, atatuacha bibi. Why unakuwa hivyo?
Mimi sijapenda bwana.
Eh? I know najua, but najua pia umeshtuka sana. Mwili mkubwa ukaanza kuogopa unajua nini tena hii.
Mtoka hapa.
Relax bwana. Relax sawa. Ataondoka, yupo tu siku ngapi ataondoka, sawa?
Aondoke bwana, mimi sijisikii vizuri.
Au kajua mke mwenzio, kajua mimi nimekuletea mke mwenzio.
Mtoka hapa.
Sasa sikia, chakula umeshaandaa?
Tayari.
Sasa twende sasa, sikia kama hii wanaona ameniacha huku peke yangu. Kina wivu.
Wivu kwa mwanamume mwenzio.
Yaani Jackson hela kapata wapi huyo? Au kanitoa bibi yake kafara yule. Mtoto mdogo maya yote haya.
Aha, boy.
Yaani Jackson ni msela wangu huyo.
Niambie bro. That's welcome.
Yaani ndio ule nakuona pale. Yaani nikasema huyu Jackson ndio yeye au Jackson huyo ndo.
Ah, shida nini? Ni kwamba uchebe umezidi kuwa mrefu zaidi au?
Yaani umezidi pia kwa mweupe.
Ah, nimependeza. Hujaacha basi haraka. Karibu. Relax kaa. Chukua hiyo kalia hapa. Ah. Yes, Matutu. Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru bana.
Ya, jisikie uko nyumbani kabisa. Hapa ndo ndugu yako nilipojificha na hapa ndipo nilipojihifadhi. Ya, huyu anaitwa D. Ya, mimi napenda kumuita D ila yeye anaitwa Diana. Yeye ndo nipo naye hapa, so utaelewa kila kitu kuhusu mipango na nini, kila kitu tutaongea, tutakiweka sawa.
Yaani mkeo huyo.
Ah. Una haraka sana, utajua tu. In short ni kwamba kwanza tulivyoingia ndio maana umeona ulivyokaa tu kwanza akameniomba kidogo tuongee pembeni. Alikuwa na mashaka kidogo. By the way umeona tatu tulivyoingia hapa kidogo ameshtuka cause mimi sinaga utaratibu wa kuwa na marafiki na nini. Kwa hiyo ameshangaa, alafu pia nimekuwa so surprised kumwambia kwamba nakufuata. Ya, kwa hiyo ameshtuka pia kuona jitu kubwa miraba minene limeingia hapa ndani.
Hamna kitu, mifupa tu hii.
Ya, ndio maana tulipofika hapa kaniomba kwanza chemba. Kwa hiyo ananiuliza bwana nani, nikapiga naye story, kwa kila kitu kimekaa sawa. Ya, huyu ni bibi wangu. Huyu ndo mama mtu na ndo mwanamke ambaye naishi naye hapa ndani.
Yaani mkeo wewe.
So, ya, huyu ni shemeji yako.
Nashukuru kweli kumfahamu.
Ya, najua jua limekupiga kweli kweli, lakini nimekukuta, nimefurahi sana kuonana na wewe. Okay, babe. Huyu ni ndugu yangu kama nilivyokuelekeza. Anaitwa Matutu. Huyu ni rafiki yangu na ni zaidi ya ndugu katika maisha yangu. You know, ana mwili mkubwa sana bwana Matutu. Afu Matutu nini mkono?
Yaani huu mkono rafiki yangu nilika wanapambana na chatu.
Ah, okay.
Shamba huko?
Kule polini kule kipindi kile na kuona unapanda panda kwenye miti na nini.
Nilika wanalima kidogo akatokea basi. Lakini nilimuua.
Wewe umemua chatu?
Ile nkaba huyo mpaka kanya.
Ah, wewe. Ah, basi alafu Mungu. Hapo kimsikizo utokamini kama ni kweli, lakini wewe mjanja mjanja sana. Matutu feel at home, karibu sana man.
Aya, ni mimi ndio nimefika hapa mpaka nitanichoka hiyo.
Karibu sana. Karibu. Babe. I think umeshaelewa sasa kwamba huyu ni Matutu na rafiki yangu na tutakuwa naye hapa. Nilikuwa sijataka kuelekeza muda ule, no, nimekuona umetingwa tingwa jikoni nikaona nikuache. Sawa.
Sawa.
Ile begi lake, yani sikusumbue. Matutu. Ngoja nikuwekee begi ndani. Wewe jisikie kwa nyumbani sawa?
Yaani unanikarimu kweli yani. Yaani macho yangu mara ya kwanza pale getini ndijua yananidanganya. Lakini muda unapozidi kwenda ndio nafsi yangu inakumbuka huzuni tu na kujua wewe ndio kidawa wangu.
Kwa kweli Matutu,
Yaani unataka kunidanganya hapo.
sitaki kukudanganya.
Kilikufanya ubadilishe jina kutoka Kidawa mpaka Diana ni nini? Iko wapi ile ahadi ulikiniahidi?
Matutu, mimi sijui hata nikwambie nini. Kiukweli nilipotoka kijijini nimekuja mjini mambo yalikuwa magumu sana. Yaani nilishindwa nifanye nini, lakini sasa yote 9 10 nimeshapata mume na nimeolewa.
Iko wapi ahadi yako lingine ahidi mimi? Nilikesha mimi namuomba Mungu kila siku. Yaani maji kama maji labda nipate ya moto haya. Ya baridi mimi na matatizo ya kifua kweli.
Nini? Vipi unaumwa kifua?
Yaani nilikuwa naomba maji ya kunywa ndo nikamwambia.
Ah, okay, maji baby. Mpe maji ya kunywa Matutu. Okay, na ile juisi nilikuelekeza ya machungwa tengeneze ipo sawa?
Ndio.
Ah, okay, basi utamletea hiyo maji wakati juisi ni la kupoa baadaye utampa, okay?
Sawa.
Okay.
Karibu.
Asante shemeji.
Baba, unaona mambo hayo?
Yaani msela wangu bwana ongea una bonge la zigo. Yaani mimi ningekuwa wewe. Yaani hata nje siendi. Yaani mjini kumbe pazuri hapa.
Yaani mtoto mweupe basi mwenzio nilivyomuona tu mara ya kwanza nikaona asichelewi muda. Hapa na hapa mzee kamata weka ndani chapu.
Wanafaidi kweli yani.
Ah, hivi vitu sasa ukishakuja mjini huko vitu mbona vya kutosha?
Yaani na mimi nitapata zigo kama lile.
Yaani vitu kama hivi hapa mjini hivi. Ni wewe tu kutulia by the way, lakini muhimu main point ni hapa. Hela. Unaona sasa hivi mwenzio ndugu yako nimejiachia na nini hapa, njoo kwenye chumba chako ambapo utakuwa unapoa, unatulia, una relax, njoo. Yaani hapa una enjoy, unaona? Bangalo fulani la Kinyamwezi. Matutu.
Leo msela wangu umejipata kweli.
Unashangaa.
Yaani maisha likinipiga kweli yani. Yaani Jackson ilifika muda mimi nilikata tamaa ndo ya maisha hii. Nilikesha namuomba Mungu mimi kila siku. Nilikesha mimi napitia machungu tu moyoni mwangu. Yaani maisha Mungu kweli anampa anayempenda.
By the way, Matutu, hakuna kitu kilichoharibika. Ikiwa tayari umefika eneo kama hili, mimi nadhani kila kitu kitakaa sawa. Wajua ndugu yangu, wanakwambia muuza mkaa haogi mchana. Alafu riziki ya mtu haiwezi kuzibiwa na mtu. Matutu, mchawi ni Mungu tu. Au wengine wote ni mapaka tu. Hakuna yeyote anaweza kazuia riziki zako. Labda nikwambie kitu kimoja na nikupe moyo. Usije ukakata tamaa kabisa katika maisha yako.
Yaani tamaa kukata hapo ndo inategemea. Yaani maisha nikipita mimi. Yaani Mungu tu ndo kanisimamia. Yaani muda huo tungekuwa ananiita mimi jina lingine mimi.
Acha nikwambie kitu Matutu. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu ana okay.
Yaani juisi hiyo. Yaani mjini bwana, hujaka vitu umepigwa na kitu kizito. Yakanywa bi.
Ya, kutokana na joto letu pia juisi hizi tunakuwa tunakunywa sana. Vipi baby, uliwacheki wale jamaa kule dukani?
Ya, walinicheki. Wakaniambia mpaka baadaye jioni watakuwa wameshaleta.
Na watakuwa wameweka kila kitu sawa. Ah, okay sawa, unaweza kaendelea. Yeah. Yeah, umeona Matutu? Kuna mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Lina Mo. Ni mtoto wa kike huyo, anaishi Oman. Kuna kitabu aliandika, anakwambia when you are born poor it is not your mistake, but if you are die poor it is your mistake. Akiwa anamaanisha kwamba kama umezaliwa katika hali ya umaskini, hilo sio kosa lako, ila ukifa hali ya kuwa wewe ni maskini, hilo ni kosa lako. Kwa maana tunatakiwa tupambane na tunatakiwa tukomae katika haya maisha kwa hali yoyote ile. Mimi nakuamini sana ndugu yangu na ninajua wewe ni mpambanaji. Hizi changamoto ambazo zimekukuta hutaki kuziweka akilini kwa sasa hivi kwa sababu zitakufanya usiende mbele. Takiwa ukaze moyo, upige moyo konde, na ikiwa wewe ni mtoto wa kiume, hutakiwi kukumbuka kitu cha nyuma. Una mikono miwili Matutu, una miguu miwili.
Yaani sasa hivi ndo mabaki mmoja huo. Mmoja umeshavunjika huo.
Bado haitoshi kuwa sababu ya kutokufanya wewe uendelee kwenda mbele. Kwa sababu huo mkono Matutu ni heri ungekuwa umeukata haupo kabisa, tungesema ya sasa tumeshaferi, tumeshindwa, lakini pia watakupunguza spidi tu, ila sio kukustopisha kabisa. Bado una nafasi ya kufanya kila kitu. Tulia, umeshakuja hapo, uko sehemu sahihi. Niamini tutafanya vitu vingi na kila kitu kitaenda. Oh, sorry. Dakika moja. Yes, hello. Yeah, Msomari. Yeah, niko home now, nimechill tu. Ah, okay. Okay, sawa. Sorry. Dakika moja na kuna mtu anagonga. Dakika moja.
Yaani getini.
Yeah.
Mimi ndo ishakuwa lazy tena.
Matutu. Yeah, eh. Ah, no, niko garden hapa. Nina ugeni kidogo, kuna jamaa wangu amenitembelea hapa ndo nipo naye. Kwa hiyo okay, sawa. Alinitumia lakini nimeiona ni pesa, lakini pia sijafunga hesabu kamili. Kwa hiyo siwezi kuambia ni kiasi gani mpaka nipige mahesabu nijue. Yes, sure. Unaweza ukaja tu nyumbani. Nimetulia tu, niko hapa nini unaweza Kutoka ofisini. Ngoja, unaweza ukaja tu, sawa, niko nyumbani, unaweza ukaja.
Kwa kweli mapenzi shikamo, sio moyo nilimpa mpaka roho, mwaga mapesa kumbe nyo najidanganya. Never let you go, Kiingereza kingi yes mara no, kumbe nje watu wanapiga show, mimi akanichanganya. Ukisema.